Ninahitaji kumweleza wazi kabisa kwamba haya ndio aliyosema Mungu, na kwa sababu umetii na kunyenyekea, nitakuambia moja mpaka mwisho. Na kwa sababu hiyo ninasema asante kwa waliofika, lakini kwa wale ambao hawajafika na wamesikia habari hii au wamesoma ujumbe huu, ninaona uchungu kwa sababu haya ambayo Mungu alikuwa amenielekeza kwamba anahitaji kutengeneza kanisa. Labda niseme hapo, mtumishi wa Mungu, ninayo mengi. Sasa hata nikianza kueleza mfululizo, sijui kama nitakutendea haki. Mungu akubariki.
Ningependa kufahamu kwamba umesema unaweka faragha na hairuhusiwi kuwatoa ili jamii iweze kuona. Na ningependa kujua katika ujumbe wako mzito wa mwaka huu 2020 Mungu aliyokuonyesha, je, ulikuwa unalenga hasa kwenye nini? Kwa sababu tunaona kuna watu wengi wangependa kujua wewe kama mtumishi wa Mungu na ujumbe huu ulikuwa unalenga nini? Kwa sababu ulielezea kwamba wale ambao walitumwa na Mungu kama Yona alivyotumwa na Yona akagairi kwenda alikotumwa na hatimaye akamezwa na samaki na baadaye akastuka amefika alikokuwa ametumwa. Hawa watumishi wa Mungu ulikuwa unalenga nini hasa kwa watumishi wa Mungu walioko hapa Tanzania? Nijibu kwanza hapo alafu tuendelee.
Asante sana. Na ni kweli kabisa ukisoma au ukipata ile ujumbe wangu niliotoa, utakuta nimezungumzia watu wawili. Nimezungumzia habari za Musa na nimezungumzia habari za Yona. Habari za Musa ni hakika kabisa kusema kwamba kitabu kile cha Kutoka sura ya 34 na mstari ule wa 25 mpaka wa 35 mpaka 29 mpaka 35. Na Mungu aliweza kunionyesha katika sura ile. Nilipokuwa nauliza kwa nini sura hii ananipa, akasema hebu soma uangalie yaliyomo. Nilipokuwa nimesoma mahali pale nilikuta mambo mazito ambayo yaliweza kuonekana kwa Musa. Musa akiwa ametoka mlimani, na alionekana kwamba ni mtu wa pekee sana na wa ajabu sana alipotokeza kwa wana wa Israeli. Okay, hapo sasa nina mambo mazito kwa mtumishi. Na upande wa Yona, kitabu kile cha Yona sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na ukiruka pale kwanza tena mstari wa 7 mpaka wa 10, utakutana na habari za Yona aliyekuwa ameambiwa na Mungu aweze kwenda kumtumikia Mungu Ninawi. Lakini Yona akapiga kona, akakimbia uso wa Mungu, akataka kwenda safari zake za mkato, akaenda Tarshishi.